Wangali wanangojea kupata cheti cha degree cha yule kinara wa Azimio. Hata mimi ningali nangoja. Watu wamechaguliwa, watu wanapitishwa na hawana vyeti, na sheria inasema cheti kinatakikana. Isitoshe, hata mama mboga, hata yule hajasoma sana, anaweza kuangalia aone cheti ni nini na degree ni nini na si degree sio nini. Mbona wengine wamesimama katika miaka ambayo imepita? Isitoshe, pia nimeuliza serikali na nikamuuliza rais wetu na nikamuomba angali na muda wa kulete bei chini ya hali ya maisha, ya kulete chini bei ya mafuta na kuacha hii mali ya kuwaua wananchi kiuchumi na kifikara. You are in government, mnajua where our money has gone unless you are part of it, and we are going to catch you. So nimemuuliza rais nikisema hii nchi na serikali hii nchi, sisi sio maskini. Nyinyi wa Kenya mnafanya kazi kwa bidii. Tuna marafiki ambao wanataka kuja Kenya kufanya biashara. Basi nikatoa mwito na nikasema ya kwamba KEMSA inajulikana iko wapi. Wale wako katika mlengo wa Kenya Kwanza wanatuambia watu wa mlengo wa Azimio ndio waliiba pesa ya KEMSA, ndio KEMSA billionaires. Wale wako katika mlengo wa Azimio watatuambia ni Kenya Kwanza. Hata sio mimi, ni hawa walianza. Angalia ile marudano wanafanya wakati wanatoa taarifa. Wacheni kufanya ufara na sisi. Wacheni kufanya sisi pia kama ni wafara, hatujui ni nini kinaendelea. Tunaangalia na tunasema katika mlengo wangu sisi ndio tutabadilisha.